Lakini sisi kama Nabaki Afrika tukaona ni vyema tutumie siku hii ya kumbukizi kusherehekea na wenzetu wa jamii ya Wanamara wote na wakazi wote walioko Mara. Ndio maana tukatumia kuandaa tamasha la usiku wa Mwanamara. Tamasha hili la usiku wa Mwanamara limebeba dhima kuu zifuatazo. Moja kabisa ni kukutanisha watu pamoja ili waweze kufahamiana, lakini kutambuana pia kwa tamaduni zao. Leo hii hapa kuna Wakurya wako hapa, Wazanaki wako hapa, Wakeroba wako hapa, Wajita wako hapa, Wajaluo wako hapa, wakisherehekea pamoja na wakibadilishana mawazo, wakibadilishana uzoefu, wakibadilishana tamaduni zao. Mchana tumekuwa na ngoma mbalimbali za kiasili ikiwepo arutu ambayo ni ngoma ya Kijaruo, lakini tumekuwa na litungu, tumekuwa na zeze, tumekuwa pia na vidogori ambavyo vimekuwa vikiburudisha maeneo haya. Hii imetufanya kufurahi pamoja na kutambua utamaduni wa makabila yanayopatikana ndani ya mkoa wa Mara pamoja na miziki yao ambayo ni ya asili. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii imebeba dhima ya kuwakumbusha vijana wetu, wazazi wetu na ndugu zetu kwamba huko nyuma, kabla ya teknolojia hizi tunazoziona sasa, tulikuwa na vyakula vyetu vya asili. Kama ulivyoona kuna togwa, lakini pia tumeona kuna mboga mbalimbali za asili ikiwemo mgagani, ikiwemo kisamvu, ikiwemo kuna tumeona makande, tumeona njugumawe. Hivi ni vyakula ambavyo tulikuwa tukitumia huko nyuma. Kwa hiyo tukaona tuwakutanishe Wanamara kuwakumbusha vyakula hivi wasivisahau, kwa sababu ni bora pia kwa afya zetu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona ugali wa mafuta. Ugali ule unaandaliwa kwa samuli pamoja na maziwa. Ni wachache sasa wenye uwezo wa kuupika ugali huu.
Waswahili wanasema mcheza kwao na mwenda kwao waogopi giza. Niwaambieni, usiku wa Wanamara, kama tukiendelea kuusimamia, kama tukiendelea kuratibu, tunachotaka kila mwananchi wa Mara ajue kwamba kila mwisho wa mwaka anatakiwa arudi nyumbani kwenye usiku wa Wanamara. Kama wenzetu tumeona wanafanya, sisi Mara hatuwezi kushindwa kufanya. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara ambaye alitakiwa awepo hapa na amenielekeza nifike nimwakilishe, niwaambieni na niwahakikishieni, serikali tutabeba ajenda ya usiku wa Wanamara, Wanamara kukutana kila mwaka kama sehemu ya kipaumbele chetu. Tutahakikisha tunasimamia, tunatekeleza na Wanamara tukutane Mara. Mwambie mwenzio, Wanamara tukutane Mara. Kwa hiyo niendelee pia kutoa rai kwa makampuni, mashirika ya umma na binafsi kuhakikisha kwamba tunawekeza, inapofika mwisho wa mwaka tuone wadhamini wamjitokeze kwa wingi kudhamini tukio letu la usiku wa Wanamara. Ndugu zangu, leo nimeona vitu vingi sana. Nimeambiwa kulikuwa na ngoma za asili, nimeambiwa kulikuwa na burudani mbalimbali, lakini pale nimepita nimeona ugali wa mafuta. Na mimi mkiniangalia ni mpenzi sana wa vitu ambavyo vinasababisha mwili wetu uendelee kupunguza mafuta. Shughuli hizi za mwisho wa mwaka ziwe shughuli endelevu, ziwe shughuli zenye tija, lakini shughuli zenye matokeo. Lakini NYIHITA, kwa hiki ambacho ulichokifanya, nikuhakikishie umeacha alama katika mioyo ya wananchi. Hongera sana NYIHITA, hongera sana na nakupongeza sana.
Lakini mpongeze ndugu yetu NYIHITA ambaye ameandaa jambo hili kubwa sana. Inawezekana tukaliona kwa udogo, lakini kubwa mno, kwa sababu hakuna taifa ambalo ni taifa imara na hai kama halina utamaduni. Na mimi nilivyoona swala la utamaduni nikasema ni vyema nije.
Na kwa kuwa kiongozi wetu wa tamaduni kanda ya Ziwa, mratibu, amesema wilaya zote ziandae kitu kama hiki, mimi nimekipokea kwa mikono miwili na nafikiri nitafanya kitu kikubwa sana. Nahitaji ushirikiano wako, lakini nahitaji ushirikiano wa ndugu yetu hapa ambaye ameshaanza kutuonyesha uzoefu. Lakini naamini ndugu wote mtakuja Tarime na tutafanya kitu kikubwa.
Kwa NYIHITA hapa, kwa kuwa wakuu wa wilaya wapo wawili na mkuu wa mkoa atapata taarifa, tunaomba tuanze shughuli hii kila wilaya, kila wilaya. Tarehe 25 ni siku ya hapa kwa Bwana NYIHITA, na ameiomba ifanyike kila mwaka hapa, lakini tuna mpango mwingine wa kuongeza vitu vizuri na vionjo kama alivyozungumza meneja. Kuna sehemu nzuri sana ya kulala na vyakula vya kisasa pale, kuna vyakula vingi wote mmeviona na vimeandaliwa. Tumpongeze Bwana NYIHITA kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini tunadhani wenzetu wa Musoma mjini sasa mtusaidie. Leo imefanyika Butiama, kwa kuwa madiwani wapo, watuambie lini tufanye Musoma mjini ili watu waone mambo yalivyo. Tuandae vionjo kama walivyoviandaa wenzetu. Baadaye twende Rorya, kwa kuwa Rorya wapo nao watusaidie lini twende Rorya. Kwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime yupo naye atuambie lini twende Tarime. Tutafanya kwa mzunguko ili kuweza kudumisha utamaduni wa Mtanzania.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.